إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها إلى يوم العرض والحساب. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake na neema zake. Ametujalia mimi na wewe tumefika katika siku ya leo, na katika muda huu tumekumbuka kuja na kufika katika moja ya nyumba zake. Lengo kubwa ni kutaka radhi zake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake ziwe kwetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na jamaa zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah tutazungumzia katika khutba yetu aljazau min jinsi al-amal, malipo yanakwenda sambamba na kazi au aina ya kazi aliyoifanya mtu. Malipo atakayolipwa mtu siku ya Kiyama yatalingana na matendo aliyoyafanya akiwa hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, inafaa kuelewa ya kwamba mwanadamu ameumbwa ili afanye matendo ambayo aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afanye matendo mbalimbali hapa duniani kwa kadiri ya muda ambao aliyokadiriwa na Allah. Kisha baada ya hapo mwanadamu huyu atakufa, kisha atafufuliwa siku ya Kiyama ili alipwe yale matendo yake aliyokuwa ameyafanya akiwa duniani. Mwanadamu hakuumbwa kwa mchezo mchezo tu kujifurahisha Allah, wala hakuachwa akae duniani bure bure bila ya maelekezo yoyote kutoka kwa Allah. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa malengo maalum, lakini pia duniani amewekwa, anatakiwa aishi katika misingi na njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Fasaidu man qaddama li nafsihi khairan yajiduhu inda Allahi dhukhra, yule mwema na mzuri ni yule ambaye atakayejiandalia yeye mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya kheri, na atayakuta yapo hakiba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washaqiyu man qaddama li nafsihi sharran takunu ala raqabatihi khusra, na mbaya ni yule ambaye aliyejiandalia na kujitangulizia mabaya Na hayo atayakuta siku ya Kiyama yakiwa ni shari na hasara katika shingo yake. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini tuzungumzie malipo kulingana na matendo? Naam, kwa sababu mara nyingine mwanadamu huwa anadanganyika, na udanganyifu wake pengine unatokana ima na elimu yake, ima na nafasi yake aliyonayo katika jamii, ima cheo chake, ima pengine mali yake. Mara nyingine inamdanganya, inamtoa kwenye ule uhalisia ambao atakaokuja kuukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu wengi katika wanadamu katika maisha ya sasa tuliyokuwa nayo, wengi huwa wanafanya mabaya, lakini kwa kutegemea alivyonavyo viko nyuma yake, anavyovitegemea, anajua anaweza akabadilisha yale mabaya yakaja kuwa mazuri. Anabadilisha ima kwa kutoa pesa, kwa maana kutoa rushwa, anabadilisha kwa kutafuta pengine mara nyingine mashahidi wa uongo, anabadilisha mara nyingine kwa kupoteza kabisa ule ushahidi. Kwa hiyo ujanja huu mwanadamu ambao anao, na pengine ndio wengi wanaishi nao, mtu anaweza akafikiria huu hata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akafanya nini? Anaweza akautumia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa moja ya aya zake anazozisoma akawa anatuambia, ajibtu an mujadalati al-abdi rabbahu yawm al-qiyama, ninaona ajabu sana namna ambavyo mtu atakavyokuwa anajadiliana na Mola wake siku ya Kiyama. Mtu anajadiliana na Mola wake, anashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya yenyewe ni ile ambayo inayosema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama hadithi itaeleza mambo yake yote. Kwa maana kila mtu alichokuwa anakifanya juu ya mgongo wa ardhi, basi siku ile ardhi yenyewe itakuwa inaongea. Sasa wakati huo mwanadamu kwa kuwa alikuwa anahisi kama maisha yake ya duniani anayoisha kiujanja ujanja, ya kujinasua kwenye matatizo kwa kutumia ufasaha wake, kwa kutumia pengine pesa zake, kwa kutumia cheo chake. Sasa siku hiyo kwa kuwa ardhi inaongea, mwanadamu atakuwa anajadiliana na Allah, atamwambia, atakuwa anasema hapana, hapana, lakini mwisho atasema hivi, Mwenyezi Mungu hukuniahidi mimi kwamba hakuna chochote kitakachonitolea ushahidi isipokuwa mimi mwenyewe? Mungu atamwambia naam. Sasa wakati anaongea ongea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufunga mdomo wake. Baada ya hapo ataviamrisha viungo vyake vingine vianze kuongea ambavyo duniani vilikuwa haviongei. Mfano pengine mikono, miguu, macho, pua, vyote vitaanza kuongea, na vitaongea, vitakuwa vinamtolea ushahidi juu ya yale ambayo aliyokuwa anayasema au aliyokuwa anayafanya duniani. Atakuwa anashangaa binadamu, ataona kwa nini vinaongea hivi, lakini majibu yanakuja bi anna rabbaka au halaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wako ameviruhusu, ardhi ameiruhusu iongee, viungo vyako vilivyopo katika mwili wako pia vinaongea, vinasema antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, aliyetupa uwezo wa kuongea ni Allah ambaye anaweza akakipa kitu chochote kuongea. Ndugu yangu Muislamu, hebu iangalie hali hii pindi ambapo utakapokuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kulithibitisha kwamba mwanadamu anachokifanya ndicho atakachokuja kulipwa malipo yanayolingana alichokifanya. Suratul Najmi aya 40 mpaka 42, Allah anasema wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Wa an laysa lil insani, hana mwanadamu siku ya kiyama atakachowekewa mbele yake, kitakachoonekana kwenye daftari lake, illa ma saa, ila kile ambacho yeye mwenyewe alikihangaikia kwa juhudi kubwa na kukifanya akiwa duniani. Haijalishi juhudi hiyo kubwa alichokuwa anakifanya ni cha kheri au ni cha shari, kwa kuwa yeye mwenyewe ametoa juhudi, ametoa mali yake, Ametoa muda wake, ametoa nguvu zake, akaamua kukifanya sawa sawa kinamridhisha Allah au kinamkasirisha Allah. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, hana mwanadamu atakachokuwa nacho siku ya Kiyama ila alichokifanya yeye mwenyewe. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na yale yote aliyoyafanya ataoneshwa, atayaona yale yote aliyoyafanya. Mwanadamu ndio inafika muda anakuja kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Kitabu hiki kina nini? Mbona hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa kimo, kimeandika, kimedhibiti kimo. Wa anna sa'yahu sawfa yura, mihangaiko yake, matendo yake aliyoyafanya yote, mambo yake atakuja kuonyeshwa. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha baada ya hapo atalipwa malipo sawa sawa na matendo ambayo aliyokuwa ameyafanya duniani. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiangalie yale unayoyafanya fi sirri wal alan, ukiwa sirini, ukiwa katika faragha ama ukiwa mbele za watu, yaangalie unayoyafanya. Je, Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda? Na baada ya hapo yafikirie unayoyafanya. Je, haya niliyoyafanya, siku nikiondoka katika mgongo wa ardhi nitalipwa nini? Itakuwa ni kheri ama ni shari kwangu? Kila unachokiangalia, unachokifanya, kiangalie, halafu kumbuka malipo yake yatakuwa ni nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kule la taziru waziratun wizra ukhra, hata ubebeshwa mmoja mzigo wa mwenzake. Kila mmoja ataubeba yeye mwenyewe mzigo wake. Madhambi yako uliyoyafanya utayabeba mwenyewe, kheri zako na thawabu zako ulizozifanya utazibeba mwenyewe. Hakuna atakayebadilishiwa huyu kupewa yule wala yule kupewa yule, ila yule ambaye atakayekuwa amefanya mabaya kuwafanyia wenzake akawadhulumu. Baada ya kuwadhulumu, siku ya Kiyama malipo hana ya kuwalipa mazuri, yatachukuliwa mabaya yao atatupiwa yeye, au atachukuliwa mazuri yake yeye watapewa wao. Ndugu yangu Muislamu, tufanye haraka na umuhimu sana wa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Fa innahu la najata lakum illa bihi, kwani hakika hakuna namna yoyote ya kufaulu, ya kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kufanya matendo mema ukiwa hapa duniani. Na hakuna chochote kitakachoweza kumnufaisha mtu siku ya Kiyama isipokuwa kile ambacho au yale mazuri ambayo aliyokuwa ameyafanya akiwa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia man amana billah, yeyote aliyemwamini Allah. Man amana billah, yeyote aliyemwamini Allah. Pengine mimi na wewe tunasema tuna imani, tumemwamini Mwenyezi Mungu, tunajua Mwenyezi Mungu yupo, tunajua Mwenyezi Mungu ndiyo wa kweli, tunajua Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kufanya kila jambo, tunajua mengi mengi tunayajua. Pengine kila mmoja ukimwambia kumwamini Allah, kila mmoja anasema mimi nimemwamini Allah. Lakini haishii hapo. Man amana billah, yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na akaiamini siku ya mwisho, anaamini kwamba ana yakini, ana imani isiyokuwa na shaka, nipo duniani nitaondoka, na baada ya kuondoka nitakuja kulipwa kulingana na niliyoyafanya. Wa amila saliha, lakini hata kuamini Mwenyezi Mungu, na ukiacha kuamini kwa maana siku ya mwisho, lakini huyu mtu pia amila saliha, akafanya matendo mema. Mambo matatu: amemwamini Allah, ameamini siku ya mwisho, halafu akafanya matendo mema akiwa hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema nini? Falahum ajruhum inda rabbihim, watu waliokuwa namna hiyo, wenye sifa hiyo, wamemwamini Allah, wameiamini siku ya mwisho na wamefanya matendo mema, hao watayakuta na kuyapata matendo yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na hofu na wala hawatohuzunika. Hawatakuwa na hofu na wala hawatohuzunika na kile ambacho watakachokuja kukiona na kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tuyaangalie sana matendo yetu, tuzikague na kuzihesabu nafsi zetu kabla ya umri wetu huu tunaoishi duniani haujamalizika, Kwa sababu tunafahamu wote fika kabisa kwamba almautu nihayatul amal wa bidayatul jaza. Kifo ndio kinamaliza mtu muda wake kufanya matendo yoyote, kufanya kazi yoyote, lakini hapo ndio anakuwa amefungua ukurasa mwingine wa mwanzo wa malipo kutumia kile au yale ambayo aliyokuwa ameyafanya akiwa hapa duniani. Ni wangapi ambao wana matarajio, wana mipango mizuri mizuri ya kimaisha yao, lakini la yudrikuhu, hafanikishi kuyafanya, umauti unakuwa umemchukua. Ni wangapi ambao pengine wameamka asubuhi wakapanga ya kwao mazuri kabisa ya kufanya, lakini huyo mpaka hata jioni pengine hafiki, umauti unakuwa umeshamchukua. Ni wangapi ambao pengine wakati wa kufa huwa wanatamani lau kama wangerudishwa duniani muda mdogo tu, ili waweze kuyarekebisha yale ambayo waliokuwa wameyaharibu, ili waweze kuyarekebisha yale waliokuwa wameyaharibu. Ndugu yangu Muislamu, usije ukafika au ukakaa ukafanya mabaya ili muda unapofika ukaanza kutamani ili urekebishe uliyoyaharibu. Muda huo hautokuwepo. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hebu yaangalie vizuri matendo yako, usije ukajuta ule muda ambao unatakiwa uondoke katika mgongo wa ardhi. Usije ukaomba muda huo Mwenyezi Mungu akurefushie kidogo ili uweze kutengeneza ulivyoviharibu. Mimi na wewe leo hii tuna afya zetu, leo hii tupo katika mgongo wa ardhi, tuna uhai ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku. Ni muda ambao wa kuangalia na kurekebisha, ni muda ambao wa kupambana ili kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Muislamu, tukishafikia katika ule muda wa sakaratil maut, roho zinataka kutolewa, malakul maut amefika, anataka kuzitoa roho zetu. Chochote utakachokiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moja kubwa likiwa ni kumuomba Allah aturefushie muda ili tuweze kuyarekebisha tuliyoyaharibu, hatutoupata muda huo. Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hili ndani ya Qur'an, anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyowapa, toeni katika njia za kheri katika vile tulivyowapa. Mwanadamu amepewa vingi, mali anayo amepewa, nguvu anayo amepewa, elimu anayo amepewa, pengine sauti ya kusema akasikilizwa anayo amepewa. Toeni katika vile tulivyowapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama vitumieni vile tulivyowapa katika njia zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hakutaja kitu kimoja, hakusema tu mali, amesema vitu tulivyowapa, tulivyoruzukiwa na Allah. Kila mmoja anacho kulingana na vile ambavyo alivyo. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, toeni kabla haujamfikia mmoja wenu ule muda wake wa kufa. Muda ule ukifika akataka kutolewa roho, fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Allah, na kuomba lau muda mdogo tu unicheleweshe, muda mfupi tu, muda mdogo tu, ila ajalin qarib, unicheleweshe muda mdogo tu. Nini anachotamani? Apewe muda mdogo akafanye nini? Anasema fa asaddaqa, nikatoe sadaka. Vile ulivyonipa, vile ulivyoniruzuku vingi katika maisha yangu, katika umri wangu, naomba Allah unipe muda ili nikatoe. Wa akum minas salihin, lakini pia baada ya hapo nijirekebishe niwe na mimi katika watu wema. Ndugu yangu Muislamu, mtu ataomba hayo, lakini jibu litakuja, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatomchelewesha yoyote pale ambapo muda wake utakapokuwa umefika. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka unachokifanya ndicho utakacholipwa. Alaysa lilinsani illa ma saa, huna utakachokifanya ila utakikuta, na ndiyo malipo utakavyolipwa kulingana hayo ambayo ulikuwa umeyafanya ukiwa hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, hebu tujiangalie sana.
Leo pengine watu wengi tumerudi nyuma kwenye ibada za aina mbalimbali, tumerudi nyuma. Pengine mtu anataraji, anatamani kusema amerudi nyuma, lakini anataraji kwamba ana mategemeo atakwenda kuvikuta vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuamke, tuzinduke, tujue kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hutokipata ila kile ambacho mwenyewe ulikuwa umekihangaikia hapa duniani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Allahumma hdina bihudaka, Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman nusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.